Ni matumaini yangu haujambo kabisa ukiwa unaifuatilia Azam Sports 2. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, naitwa Ahmed Abdallah, nipo tayari kabisa kukujuza yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Kiungo mahiri wa Real Madrid na Croatia Luca Modric, baada ya kupita takriban mwongo mmoja, ameua ufalme wa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi kwa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa UEFA msimu wa 2017-18 na pia ameibuka kiungo bora wa mwaka wa UEFA. Modric aliyeisaidia Real Madrid kuchukua ubingwa wa Ulaya na kuifikisha Croatia fainali ya kombe la dunia mwaka huu amewashinda nyota watatu Ronaldo na Mohamed Salah walioingia katika tatu bora, huku Lionel Messi akitupwa nje ya orodha ya tatu bora, yeye akiingia katika tano bora. Tuzo nyingine za UEFA, mshambuliaji bora ni Cristiano Ronaldo, golikipa bora ni Keylor Navas na mlinzi bora ni Sergio Ramos. Wakati huo huo, draw ya makundi ya ligi ya mabingwa Ulaya imepangwa usiku huu ambapo kundi A Atletico Madrid, Borussia Dortmund, Monaco na Club Brugge zitaumana. Kundi B Barcelona watakuwa sambamba na Tottenham Hotspur, PSV Eindhoven na Inter Milan ya Italia. Kundi C PSG, Napoli ya Italia, Liverpool, Red Star ya Belgrade. Kundi D Lokomotiv Moscow, FC Porto, Schalke 04 na Galatasaray. Lakini katika kundi E Bayern Munich watakuwa wakiumana na Benfica, Ajax ya Uholanzi na AEK Athens. Kundi F Manchester City wapo sambamba kabisa na Shakhtar Donetsk, Lyon ya Ufaransa na Hoffenheim. Kundi G Real Madrid, Roma, CSKA Moscow na Victoria Plzen. Kundi H Juventus, Manchester United, Valencia pamoja na Young Boys kutoka kule Uswisi. Hao ndio makundi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Tukirejea hapa nyumbani, timu ya soka ya Yanga imerejea leo kutoka Rwanda ilipocheza mechi ya kombe la shirikisho na sasa imesema inaelekeza nguvu ya soka katika ligi kuu soka Tanzania bara na kombe la shirikisho la Azam Sports. Masudi Lihenye ana taarifa zaidi.
Kikosi cha Yanga kimerejea leo Alhamisi kutoka Rwanda ambako kimetolewa katika kombe la shirikisho Africa CAF na sasa kinaelekeza nguvu zake katika michuano ya hapa nchini. Yanga imesema sasa inaweka nguvu katika ushiriki wake wa ligi kuu soka Tanzania bara TPL na kombe la shirikisho la Azam Sports. Kauli hiyo imetolewa mchana wa leo na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Hussein Nyika muda mfupi baada ya kutua nchini kutoka nchini Rwanda. Yanga jana ilicheza mechi yake ya mwisho ya kundi D ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Rayon Sports ambapo ilipoteza mchezo huo kwa bao 1-0, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Nyamirambo nchini Rwanda.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumefika salama, ndio kitu cha kushukuru. Tumemaliza mechi, tumepoteza mechi jana kwa kufungwa goli 1. Kwa hiyo sasa hivi tumerudi nyumbani kwa ajili ya kujipanga na mechi za ligi. Mikakati ipo kwa sababu kuanzia pre-season tumeshaweka mikakati yetu, na mikakati ya Yanga ni kwa maana ni lazima tuhakikishe tunachukua ubingwa kwa ajili ya kuiwakilisha nchi yani, na ndio mikakati ya klabu yani. Klabu ya Yanga ni klabu kubwa. Kwa hiyo kila msimu unapoanza mikakati ni kushinda na kwa ajili kuwa bingwa.
Yanga wameondoshwa kwenye michuano hiyo ikiwa kundi D pamoja na timu za USM Alger ya Algeria, Rayon Sports ya Rwanda na Gor Mahia ya Kenya. Katika kundi D, timu zilizofanikiwa kucheza robo finali ni USM Alger na Rayon Sports, ambapo USM Alger imemaliza na pointi 11 huku Rayon Sports ikimaliza na pointi 9. Yanga imeshika nafasi ya 4 na pointi 4 huku Gor Mahia ikimaliza na pointi 8. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Wakati huo huo, umoja wa matawi ya wanachama wa Yanga nchini umepongeza juhudi za kituo cha Azam TV katika kuhamasisha wanachama na mashabiki wa timu hiyo kuichangia timu yao, jambo ambalo limeonekana kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani leo, katibu wa matawi ya wanachama ya Yanga nchini Boaz Kupilika amewataka wanachama na mashabiki wa timu hiyo kuendelea na umoja huo, kwani timu yao bado ina mahitaji mengi kwa sasa.
Yanga imebuni mpango huu maalum kwa ajili ya kuichangia klabu ili wanachama wajione wana nafasi kwenye timu yao, wajione ni sehemu ya timu yao, ili kuweza kujikwamua kutokana na changamoto ambazo tumezipitia msimu huu. Tunataka inapoendelea mbele na tukiona hii pilot yetu imefanikiwa, basi tutakuja na mipango mingine ambayo ipo nyuma ya hiyo mmoja ambayo umeonekana.
Yanga ni timu kubwa na ina wanachama wengi. Tunaamini hata wapenzi walioko nje kutumia TV zenu, kutumia radio zenu na vyombo vya habari ambavyo tunavyo. Ni hivi juzi tu imepatikana karibu shilingi milioni 8 kwa siku moja, na tumeona vyombo vya habari mbalimbali ambavyo mnavyo, hususan Azam TV ambao wamekuwa hata wakionyesha kwenye baadhi ya mechi kuhamasisha watu, basi wamekuwa wakiitangaza. Tunategemea pindi itakapokuwa zikitumika pia mapato na matumizi ya hizo pesa ambazo wamechangia wanayanga kwa jasho lao itaonekana.
Upande mwingine, Boaz ameonyesha kushangazwa na hatua ya shirikisho la soka Tanzania TFF kumwondoa katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kiungo wao Faisal Salum, akisema si uamuzi sahihi.
Hilo limetokea ni kwa sababu moja tu. Feitoto kweli hakuwa sehemu ya mchezo ambao ulikuwa unachezwa jana. Alikuwa amebaki hapa, na katika uwepo wake klabu ilimteua kuwakilisha kwenye msiba wa mchezaji ambaye amefiwa na mama yake kule Zanzibar, Juma Makapu. Kwa alikuwa kule, na ni taarifa tu ambazo labda mawasiliano ya kufanyika, na alitarajia wakati wote akirejea kutoka kule atajiunga na timu ya taifa. Kwa hiyo mawasiliano yatafanyika na tunaamini mchezaji au na viongozi watafika pale TFF kuonana na kocha, kuonana na uongozi ili kuweza kutoa taarifa rasmi kwa ajili ya Feitoto.
Wakati huo ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa inaendelea kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali. Kesho Singida United watakuwa katika dimba lao la Namfua kukaribisha Mbao FC. Tujiunge naye Doris Megji kutoka huko Singida.
Ni ndani ya kiwanja cha Namfua hapa Singida United ikiwa mazoezini kwa ajili ya kesho kuikabili timu ya Mbao toka jijini Mwanza. Kocha msaidizi wa timu ya Singida United anawatoa hofu wapenzi na wadau wa soka mkoani Singida.
Baada ya kupoteza mechi ya kwanza tulirekebisha makosa, tukapata ushindi, na kwa kweli graph kutoka kwenye kushinda na kutoka kwenye kushindwa na kwenda kwenye kushinda, nadhani tulifanya kazi ya ziada.
Naye nahodha wa timu ya Singida United anaelezea timu yake ilivyojipanga hasa kwa mechi ya kesho na kuwataka wapenzi wa soka kufika kiwanjani hapo kushuhudia mtanange huo na Mbao FC.
Wawe na subira na timu yao, timu wachezaji wengi ni wapya ukiangalia, kwa hiyo bado hawajazoeana vizuri.
Kesho ikiwa inakutana na wenyeji wake wa Singida United, Mbao wamejipanga vipi kukabiliana na walimalizeti wa Singida?
Waandaa wachezaji wetu kisaikolojia ili kuweza kuhakikisha kwamba wanalinda heshima ya klabu yetu ya Mbao. Mimi najua kabisa kwamba mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Singida nao juzi wameshinda hapa na sisi tumepata pointi 3 kule Shinyanga. Mchezo ni mgumu, lakini malengo yetu makubwa ni kuja kulinda ili tuweze kupata japo pointi hata moja, kwa sababu tunaamini kabisa tunacheza na timu ngumu, timu kubwa, timu ambayo kama nimekuambia ni kwamba imejiandaa vya kutosha. Lakini sisi Mbao kama Mbao, sisi pia tuna mipango yetu ambayo tayari tumeshaipanga kiufundi tangia jana, na leo tulikuwa tunakuja kuangalia hali ya hewa tu ya uwanja.
Kocha wa timu hiyo anawashukuru sana wadau na wapenzi wa Mbao FC kwa kuipa sapoti timu yao hasa kipindi hiki ambacho ligi kuu haina mdhamini mkuu. Doris Megji, Azam Sports, Singida.
Klabu ya wachezaji wa zamani wa mpira wa kikapu ya Old Guards ya mkoani Dar es Salaam inayofanyia shughuli zake za kimichezo katika viwanja vya Dar Gymkhana imefanya bonanza maalum la mchezo wa mpira wa kikapu likiwa mahususi katika kuadhimisha miaka 20 tangu kuasisiwa kwa klabu hiyo. Mwenzetu Crispin Malango Auli alifika katika viwanja vya klabu ya Dar Gymkhana na ametuandalia taarifa zaidi.
Tuko moja kwa moja katika viwanja vya mpira wa kikapu vya Dar Gymkhana jijini Dar es Salaam, ambapo leo kunafanyika tukio kubwa kabisa la kuadhimisha miaka 20 ya Old Guards, klabu hii ambayo imekuwa kwa muda mrefu ikisaidia vijana, lakini pia hata wao ambao wamestaafu kucheza mpira wa kikapu wamekuwa wakifanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya zao, lakini pia wakicheza kama mabonanza mbalimbali. Niko na mwenyekiti atatuambia miaka 20 hii wanaizungumziaje.
Lengo kuu la hii klabu ni mwendelezo wa mpira wa kikapu baada ya kuwa active kwenye mchezo wa mpira wa kikapu. Kumbuka hii klabu kama unavyoona nyuma, wachezaji wengi waliokuwepo hapa wanatoka vilabu tofauti tofauti vya mpira wa kikapu hapa Dar. Kuna vilabu vya Savio, kuna vilabu vya vijana, Pazi. Hii tunaonyesha kizazi cha sasa kwamba basketball ni mchezo wa urafiki na umoja.
Lakini pia tuko na mdau mwingine wa mpira wa kikapu, yeye alishawahi kuwa kiongozi akihudumu katika nafasi mbalimbali, Lawrence Cheo, pengine tuambie kwa uzoefu wako, miaka 20 hii ya Old Guards ina maana gani kwenu na mmesaidia vipi mpira wa kikapu hasa kwa vijana?
Kwa kweli miaka 20 ya mpira ya timu ya Old Guards nimetupa mwamko mkubwa kwamba tunaweza kukaa pamoja tukaendeleza mpira wa kikapu Tanzania kwa kushirikiana, vijana, wazee, mashirika mbalimbali. Kwa hiyo sisi kwetu tumefurahi sana kwa kuwa tumefikisha miaka 20 tukiwa na mafanikio makubwa sana.
Kiukweli tumefaidika mengi kwa sababu kikapu ni mchezo mgumu kama mnavyoelewa, unahitaji ushauri pia discipline. Kwa hiyo bila sisi tungecheza wenyewe bila hawa watu wazima ambao wamestaafu sasa hivi, tungekuwa hatuna discipline ya kikapu. Kutokana na kwamba kikapu wenyewe ndio wamekifanya kimeendelea kufika stage nyingine. Kwa hiyo na sisi pia wanatuachia kile walichokifanya mwanzo, sisi tukiendeleza.
Naam, umemsikia hivyo kijana ambaye anafaidika na Old Guards kuwepo kwake kwa miaka 20. Na mimi kutoka hapa katika viwanja hivi vya basketball vya Dar Gymkhana jijini Dar es Salaam sina la ziada. Langu jina ni Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Uchaguzi mkuu wa chama cha baiskeli Tanzania CHABATA unatarajiwa kufanyika Oktoba 6 mwaka huu mjini Dodoma, ambapo uchaguzi huo utahusisha nafasi za mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu mkuu pamoja na naibu katibu mkuu. Tupate taarifa zaidi na Mohamed Mohamed.
Akizungumza na Mshikemshike Viwanjani, ofisa habari wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Najaha Bakari amesema mchakato wa uchaguzi huo umeanza leo kwa kutoa fomu katika ofisi za baraza na tovuti ya baraza hilo.
Fomu hizo zilipiwe kwenye akaunti ya National Sports Council iliyopo NMB, account number 20 40 11 000 13. Na fomu hizo zikishajazwa ziambatanishwe na risiti iliyolipiwa benki na zirudishwe kwenye ofisi za Baraza la Michezo la Taifa.
Wakati huo huo, chama cha baiskeli mkoa wa Dar es Salaam CHABADA kinatarajia kufanya uchaguzi mkuu Septemba 9 mwaka huu jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti wake Hussein Ali amesema uchaguzi huo utakwenda sambamba na mashindano ya klabu bingwa ya mkoa.
Mchezo utaanza, baada ya mchezo kumalizika ndio tutaanza shughuli za uchaguzi pale Ilala Boma. Na kawaida huwa inafanyika vitu kwa pamoja ili kuweka hali ile kwamba isitofahamu kwamba watu wadau unaweza kuwakota wa kuhudhuria. Kwa hiyo tunapofanya vitu kwa pamoja tunapata washiriki walio wengi pia na wale wajumbe ambao tunawatarajia watakuwepo. Lakini katika mashindano hayo kutakuwa na wasichana kilomita 60, ya wavulana kilomita 120, kutakuwa na mashindano ya wazee watu wazima kuanzia miaka 50, wao watakimbia kilomita 30.
Mstahiki meya wa manispaa ya Musoma mkoani Mara, Captain mstaafu Patrick Gumbo ameiagiza kamati ya mipango miji ya manispaa hiyo kuangalia jinsi ya kupata eneo la kujengwa uwanja wa timu ya Biashara United Mara. Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Kauli ya mstahiki meya imekuja muda mfupi baada ya kuwakaribisha wachezaji na viongozi wa timu hiyo katika baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa Musoma kama njia ya kuwapongeza kupanda daraja, lakini pia kutoa baraka kwa timu hiyo katika ushiriki wa ligi kuu Tanzania bara.
Sisi tutafute eneo kwa mujibu wa ramani zetu za mipango miji na tuwashirikishe Biashara United kuhakikisha kwamba wanapata uwanja wao sasa ambao wataumiliki wao wenyewe.
Hata hivyo, ujio wa wachezaji hao katika baraza hilo ukawa na neema, ambapo mstahiki meya huyo kwa niaba ya madiwani akawashika mkono.
Kwa kuanzia, nimeona leo liwatolee kilo 100 za mchele, lita 10 za mafuta, lakini pia baraza linaagiza manispaa ya Musoma, mkurugenzi na watumishi, na nyinyi muone uwezekano wa kuwachangia klabu yetu hii.
Mwenyekiti wa klabu ya Biashara United Mara Selemani Mataso akaeleza furaha yake kwa baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa Musoma kwa kuthamini michezo, kwani sasa timu hiyo itasaidia kukuza uchumi wa manispaa Musoma.
Napenda kumshukuru Mstahiki Meya kwa mwaliko wake wa kutualika katika baraza lake. Tumesikia faraja sana, na kingine kilichotupatia faraja zaidi ni pale alipotuahidi kuwa sasa wana mchakato wa kufanya tuweze kupata eneo la kiwanja kwa ajili ya timu yetu ya Biashara. Sisi kama Biashara United, swala hili tumelipokea kwa upendo mkubwa.
Kwa sasa timu ya Biashara United Mara inaendelea na mazoezi kujiwinda na mchezo dhidi ya timu ya Stand United ya mkoani Shinyanga.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Wadau wa soka jijini Mwanza wamepongeza hatua za ukarabati wa uwanja wa Nyamagana zinazochukuliwa na halmashauri ya jiji hilo, huku wakionyesha matumaini ya kuongezeka kwa hamasa na kukua kwa mchezo huo. Wakiongea uwanjani hapo, wadau hao wamesema juhudi zaidi zifanyike kwenye ujenzi wa majukwaa ya watazamaji, hatua itakayoongeza mapato kwa klabu na serikali kwa ujumla. Habari zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Uwanja wa soka wa Nyamagana jijini Mwanza unaotarajiwa kutumiwa na timu ya Alliance kama uwanja wake wa nyumbani kwenye michuano.
Shida ya kwanza ilikuwa ni fence ambayo inatenganisha uwanja na mashabiki. Kiusalama kwa kiuchezaji ilikuwa au kiligi ilikuwa sio nzuri. Changamoto ya tatu ilikuwa vyoo vilikuwa hakuna, manake choo kilikuwa kinatumika kwa washabiki na wachezaji hiyo hiyo moja. Lakini changamoto ya nne ilikuwa ni kwamba dressing room zilikuwa hakuna.
Ukarabati unaendelea kwa kurekebisha jukwaa lililopo, uzio na mifumo ya maji safi na maji taka iliyotelekezwa kwa muda mrefu sasa.
Shida zote zile ambazo zilikuwa zinajitokeza katika uwanja huu zitakuwa zimetatuliwa na timu zinaweza kufanya mazoezi pamoja na mashindano ya kimataifa.
Kwa kweli ni hatua nzuri sana, na kwa sisi wapenzi wa mpira inaturahisishia sana. Hizi game zingine ambazo tungeanza Kirumba zikawa hapa, inaturahisishia.
Wadau wa soka wanasema hatua hii ni chachu ya maendeleo ya soka la Mwanza.
Kwa sababu kwanza ni uwanja uliokuwa katikati ya mji, tofauti na Kirumba ambao uko pembeni, lakini pia ni uwanja ambao umetengenezwa pitch yake nzuri kwa matumizi ya mpira. Ina maana unapoangalia mpira unapata ladha halisi ya mpira.
Timu ya Kiluvya United imeanza maandalizi ya msimu ujao wa ligi daraja la kwanza Tanzania bara kwa kucheza mechi ya kirafiki leo na Mwanalugali FC kwenye uwanja wa Tumbi mkoani Pwani. Taarifa zaidi na Mariam Songora.
Timu ya Kiluvya United leo imeanza mazoezi rasmi kwa kujipima nguvu na timu ya Mwanalugali FC, ikiwa ni mchezo wao wa kirafiki uliofanyika kwenye uwanja wa Tumbi. Ni mara baada ya kufanya usajili uliokamilika, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea ligi daraja la kwanza ambayo inatarajia kuanza hivi karibuni, na mchezo umemalizika kwa kutoka sare ya bao 1-1. Akizungumza na Azam Sports, katibu wa Kiluvya United Omar Mwasapile anaelezea jinsi timu ilivyo na mapungufu anayoyaona kwenye kikosi hicho.
Bahati nzuri pia tumeanza kuanza mazoezi na niwashukuru wachezaji pamoja na walimu, mwitikio umekuwa mkubwa, na siku ya kwanza attendance ilikuwa nzuri, wachezaji wengi walihudhuria. Wachezaji kama wawili watatu bado wana uzuri kidogo, lakini nao tayari wako njiani kwa ajili ya kuja kujiunga na wenzao katika kambi ya mazoezi.
Lakini pia nilitaka kufahamu jinsi gani walivyojipanga katika kuelekea kwenye mchezo wa ligi daraja la kwanza. Omar Mwasapile anaelezea mikakati ilivyo.
Maandalizi bado tunapambana, kwa kikubwa ni hali ya uchumi bado inatusumbua kidogo, kwa hivyo bado tunajitahidi kuwatafuta wadau, tunatafuta makampuni na watu wengine ili waweze kutusaidia.
Kwa upande wao wachezaji nao walipata fursa ya kuongea na Azam Sports, wanaelezea jinsi walivyojipanga.
Tunaendelea na mazoezi kama kawaida, mwalimu wetu anayotugea. Tumejipanga tu vizuri, tuombe tu Mungu na tuna imani tutafanya vizuri.
Nadhani kikubwa tukicheza mechi nyingi za kirafiki, basi timu itakaa kwenye level ambayo tunaitaka, kwenye mazoezi tutakayofanya, imani itakuwa vizuri.
Mariam Songoro, Azam Sports, Kibaha, Pwani.
Na taarifa hiyo inatukamilishia Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Ulikuwa nami Ahmed Abdallah, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vya Azam TV. Kwa sasa, kwa heri.